Kewa mahindi ekari 9 na mtendaji wa kata ya Mpanda Hoteli tangu tarehe 13 mwezi wa 12 2023. Hayo mtendaji, tukikusoma hapo nakimbia. Huyo mtendaji njoo haraka hapa. Kata gani hiyo? Mpanda Hoteli. Haya, kimbia mtendaji hapa. Mimi ni mstaafu toka halmashauri ya wilaya ya Nsimbo. Nina madai yangu tangu mwaka 2016 mpaka leo hii. Unamdai nani? Haya, mkurugenzi njoo lipe madeni. Nao wataja mwai hapa. Dilifu, tunaomba utusaidie mgogoro huu. Ngoja, mgogoro nini hapa? Mgogoro huu umekuwa sugu mtamu kwa baadhi ya viongozi wa mkoa wetu na vigogo wanaotudhulumu haki yetu. Mchungu kwa wananchi. Sasa hapa mjasema nina. Wewe andika bango umesema kabisa na muhusika. Kwa mfano huyu mtendaji wa kata hii yuko wapi? Ni wewe?
Mimi ni mkurugenzi wa halmashauri ya Nsimbo.
Wewe unadaiwa. Mama. Shusha kwanza tumalize moja. Mpe, msogezee na mama microphone. Shusha kwanza bango. Msogezee mama microphone. Huyu si ndio mdai?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Tangu 2016.
Ndio.
Haya, mkurugenzi lipa.
Mheshimiwa Mwenezi, huyu mama ninamtambua, amestaafu mwaka juzi kwenye halmashauri yetu na deni lake liko kwenye mpango, nadhani mpaka mwezi huu wa tatu atakuwa ameshalipwa. Na mpaka wiki iliyopita nilikuwa nawasiliana naye na kumweleza kwamba lipo kwenye mpango.
Ngoja kwanza.
Jamani, msisogee.
Mimi nimesema usiwe muoga unapodai haki yako, lakini usiwe mjasiri unapotaka kumwonea mtu.
Ndio.
Mama, bango umeandika tangu 2016.
Ndio.
Sogeza microphone.
Ndio.
Mkurugenzi anasema mwaka jana, mwaka juzi si.
Nimestaafu mwaka juzi lakini hilo deni ni la tangu 2016.
Deni la kustaafu la nini?
Ila sio la kustaafu.
Ehe.
Ni deni la matibabu na mafunzo. Kuna hela nililipwa nusu ikabaki nyingine. Kwa hiyo wameniahidi tangu mwaka huo, kila nani wanasema kwamba likahakikiwe, limeenda limehakikiwa. Kwa hiyo miaka ikazidi inaenda inaenda, lakini nimekumbulia ni shilingi 3,200,000.
Unaodai shilingi ngapi? Tangu 2016 mzee unadaiwa milioni 3.
Mheshimiwa, lilikuwa linaendelea kupunguzwa, lakini kama nilivyomwahidi mpaka mwezi wa tatu litakuwa limeshalipwa. Labda mheshimiwa niongezee kidogo. Alivyostaafu tulianza kwanza na malipo yake ya kufungasha mizigo ili aweze kukaa sehemu yenye staha wakati tunaendelea kutafuta hili deni lake.
Aya, ngoja nimuulize kitu kimoja. Naomba mnisikize. Jamani, mabango tulieni tu kwanza. Tulieni kwanza basi. Mzee, nimwache huyu mama nikusikize wewe? Basi tulia. Mzee, tulia kwanza basi. Kuna watu na wakinga huko nyuma. Nimesema unapodai haki yako usiwe muoga, lakini pia usiumize wengine, sawa? Mama, nataka uniambie ukweli.
Ndiyo. Ndiyo.
Mama, niambie ukweli.
Ndiyo.
Kwa maelezo anayosema huyu mkurugenzi, anaonekana ni mtu mwema.
Ndiyo.
Wewe nihakikishie kwamba kweli ni mtu mwema.
Ndiyo.
Ni kweli?
Ndiyo, ni mtu mwema na tunawasiliana naye, lakini sasa nimeona ahadi imekuwa ndefu mara mpaka hatujapata mwanya wa kukulipa. Kwa hiyo sasa nimeona sijui nitalipwa lini.
Haya, kasema mwezi wa 3.
Sawa.
Umekubali?
Hamna shida.
Sasa mimi wasaidizi wangu watachukua namba yako.
Sawa.
Ukilipwa tu natuambia.
Sawa.
Usipolipwa tuambie.
Sawa baba.
Haya mama.
Asante, nashukuru sana.
Amina.
Nashukuru sana.
Huyo mtendaji wa kata yuko wapi aliyefyeka mahindi? Hayupo. Yuko wapi? Na yeye tukafyeke yake, yuko wapi? Mzee, ni wewe.
Asante Mheshimiwa Mwenezi,
Sogeza microphone.
mimi niko kitengo cha mazingira lakini sio mtendaji wa kata.
Sasa umekuja kufanya nini?
Mimi ndio ninayesimamia masuala ya utunzaji na hifadhi ya mazingira.
Wewe ndio uliyefyeka?
Hapana mheshimiwa.
Si tumeita mtendaji aliyeandikwa pale. Wewe umekuja, wewe ndio mfyekaji?
Mheshimiwa, mtendaji hayupo, ndio maana mimi nimekuja nisemee, nitoe maelezo kidogo.
Una majibu yake?
Ndio.
Haya, tusikize majibu ya mzee wetu hapa.
Asante Mheshimiwa Mwenezi, naitwa Alex Semwali, nasimamia kitengo cha mazingira.
Baba, baba, nakupenda. Shusha bango. Utapandisha tu. Usiondoke hapo, utapandisha tu bango lako. Kama kuna mtu unampenda hapo unaweza kumfunika na hilo bango kwanza akajikuta anajifunika. Twende.
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Mheshimiwa Mwenezi, Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda ilitenga maeneo kwa ajili yatakayofanyika shughuli za kilimo na mengine yalizuiliwa kufanyika shughuli za kilimo. Taarifa hizo Mheshimiwa Mwenezi tulizitoa kuanzia mwezi wa 6. Tulitoa katika mikutano ya hadhara, lakini tukapita katika kila kata kuendelea kuelimisha jamii kwamba mwaka huu baadhi ya maeneo yasipandwe mazao marefu.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hawa hawakufuata maelekezo.
Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, mpeni microphone yule mzee. Hapo unajitetea, unajenga hoja yako. Sawa mzee?
Ndio.
Hakuna kuogopa. Lakini ukitudanganya, tutamuomba mkuu wa mkoa atusaidie.
Sawa, mimi niombe kidogo kwa sababu tuliofyekewa mahindi tuko watu watatu. Kwani niombe wote waje hapa.
Wewe ongea tu.
Naona. Mimi kwa jina naitwa Alphonse Boniface Nzungu. Tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka huu, majira ya saa 4 asubuhi, alikuja mtendaji wa kata, wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa na watu kama watatu hivi. Walipofika pale wakasema kwamba shamba ambalo tunaanza nalo kufyeka ni hili hapa. Hivi shamba langu hekari moja ndio lilikuwa shamba la kwanza kufyekwa. Baada ya maelekezo ya mtendaji huyo, waliokuwa wamekuja na migambo wengi kutoka siku ya mkurugenzi, ndipo alipovamia shamba langu wakaanza kulifyeka. Wamefyeka shamba langu lote wakamaliza pale, wakaenda na nyumbani kwangu nilikuwa nimelima kidogo, napo wakafyeka wakamaliza. Wakaenda kwenye shamba la mwenzangu anaitwa Nestori John Kameme, naye amelima eka 6, liko maeneo ya jeshini kule chini kabisa pembezoni, na mashamba yote yako pembezoni. Nako wakafika hao migambo hao wakiwa na watendaji wakayafyeka. Wakaenda kwa mwenzangu Bwana Kibiliti, ni mwanajeshi mstaafu, naye akamfyekea ekari 2. Jumla tulikuwa tumefyekewa eka 9. Tarehe 14 ya mwezi huo wa 12 alikuja mheshimiwa mkuu wa wilaya kutupatia pole. Baada ya kufika pale akatuambia, ninyi ndio wenye mashamba haya? Tukamjibu kwamba ni sisi ndio wenye mashamba haya. Nani kawafyekea? Tukamwambia kwamba ni mtendaji wa kata pamoja na wa mtaa. Basi akasema wako wapi? Akaambia kule. Akamwambia sasa jambo hili ambalo wamelifanya hawa watu wamefanya jambo ambalo sio zuri, ni baya, walitakiwa kuwazuia. Kwa hiyo tunafanyaje? Mheshimiwa mkuu wa wilaya akasema kwamba kwa jambo hili inabidi sasa tukakae kikao tuone tunafanyaje jinsi ya kuwafidia, kwa sababu ni jambo ambalo mimi mwenyewe limeniuma. Mkuu wa wilaya akawa ameondoka. Alifanya hivyo mpaka kwa wenzangu wote wawili waliokuwa wamebaki. Tarehe 16 tena akawa amekuja mkuu wa wilaya kwamba jamani, mimi nimeona kwamba nisikie hivi kimya, nimekuja tena kuja kuwaona kwa mara nyingine, na kama kutakuwa na uwezekano basi mimi nione kama unaweza kupanda hata mbegu. Mimi nikawapa hata mbegu hapa mkapanda, sijui mnasemaje? Tukasema kwamba tutakuwa hatuna shida. Basi huyo mkuu wa wilaya akasema kama sisi tunaendelea kuyafuatilia mambo yenu, yakisha kuwa mazuri tutawaambia, kile lengo ni kwamba tuwafidie, kwa sababu watu hawa tayari wameshafanya makosa. Baada ya kukaa kama siku 4 hivi tukaona kimya, tukaona kwamba tuone uongozi wa chama.
Kwanza mkuu wa wilaya wa wapi?
Mkuu wa wilaya ya Mpanda hapa hapa.
Mkuu wa wilaya njoo. Usaidie kwenye kesi, endelea tu.
Baada ya kukaa kama siku 4 hatukupata majibu ya mkuu wa wilaya, ikabidi tuende kwenye ofisi ya CCM wilaya. Tulipofika ofisi ya CCM wilaya, tukamkuta mwenyekiti wetu wa chama, tukampa maelezo. Baada ya kumpa yeye mwenyewe mwenyekiti alisema ni bahati mbaya wewe hukufika, ila kwenye shamba lenu mimi mwenyewe nilifika na tayari nimeshawapa pole. Ila kwa hili hata mkuu wa wilaya nimewasiliana naye amekiri kwamba kwa kweli ni swala ambalo ni baya sana. Kwa hiyo tutakachokuwa tumekifanya, tutakaa sisi kama kamati ya siasa ya wilaya tumuite mkuu wa wilaya pamoja na nyie tuone jambo hili tunalifanyaje, lakini sio zuri.
Mwenyekiti wa wilaya njoo. Kila anayetajwa anasogea mwenyewe. Malizia mzee.
Basi baada ya kukaa kwa muda huo, tukaona tumekaa kikao cha kwanza, tukapata majibu kutoka kwa mwenyekiti wa CCM wilaya, akasema mimi nimeongea na mkuu wa wilaya, amekiri kwamba aliwahi kusema kwamba angeweza kuwafidia kidogo. Mfano wewe angekufidia gunia 10, alafu mwenzio angekufidia gunia 20, ambayo ndio story Kameme. Tukasema kama ndio itakuwa hivyo itakuwa ni vizuri. Tumekaa tukaona kwamba hapana, ila mwenyekiti wangu huyu wa wilaya ametusaidia sana. Amekuwa akizunguka na sisi, akitufariji, akitupigia simu.
Mzee, fupisha ili tu kwa sababu wako watu wengi.
Basi baada ya kuona kwamba jambo hili linasuasua, tulikwenda ofisi ya CCM mkoa. Bahati mbaya tulipofika tukamkuta mwenyekiti wa CCM mkoa alikuwa likizo, lakini tuliomba namba kwa PS pale, tukawa tumempigia ile simu. Mwenyekiti wa CCM mkoa akatuambia kama hapo wilayani inasuasua, basi naombeni mwende kwa mkuu wa mkoa moja kwa moja. Tulifanya hivyo, tukaenda kwa
Yaani hatua mliofikia ni ipi sasa?
hatua tuliofikia mpaka sasa hivi. Nafikiri ni juzi ndio tuliitwa na makamanda wa polisi kachukuliwa maelezo. Basi kwa hiyo mheshimiwa, mpaka sasa sisi tuna njaa.
Haya mzee. Wewe ni mkuu wa wilaya. Ulionana na huyu mzee?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, ni kweli nilionana naye huyu ndugu Alfonsi pamoja na Kameme na mwenzake Kiberiti, na nilifika kweli kuwapa pole, lakini pia na kuwaelewesha kuhusu sheria za mipango miji. Mheshimiwa Katibu Mwenezi, baada ya kuzungumza nao wale wazee wawili, yule mmoja Kameme na Kiberiti, msimu uliopita walishtakiwa kwenye baraza la kata kwa kulima hayo mahindi, na baada ya kuamuliwa walipewa onyo, lakini pia walilipa na faini. Kwa hiyo safari ilivyotokea hiyo hali, Mheshimiwa Katibu Mwenezi, yalikuwa pia ni malalamiko makubwa sana ya wananchi wa kata ya Mpanda Hoteli. Kwa hiyo niliwaelewesha kuhusu hiyo sheria ya mipango miji, na baada hapo Mheshimiwa Katibu Mwenezi, lile zoezi la kufyeka mahindi kwenye maeneo ya mji lilisitishwa. Kwa hiyo hatukuendelea nalo, badala yake sasa hivi tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi ili waelewe maeneo ambayo yanapaswa kulima mazao marefu na ambayo hayaruhusiwi. Lakini pia ndani ya manispaa sio maeneo yote ambayo hayaruhusiwi kulima mahindi mazao marefu. Kuna maeneo ambayo yanaruhusiwa kulima mazao marefu kulingana na nature ya manispaa yetu, yani maeneo mengine yako vijijini sana, lakini pia ni manispaa.
Swali moja. Amesema mlimpa pole na mkamwambia mtamfidia. Kwenye maelezo yako alishawahi kuitwa na wakapewa onyo na wakalipa faini. Sasa hapa sielewi kama alishawahi kuitwa akapewa onyo na wakalipwa faini, kwa nini alipo fidia?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, hilo swala la kulipwa fidia sikuongea nao kabisa, isipokuwa kwa sababu walikuwa na eneo wale wazee wawili pamoja na huyu ndugu mwenyewe. Niliwauliza kwamba mnaweza mkafanya nini kingine, labda hapa kwa huruma ambazo naweza nikawasaidia hata kupata mbegu kwa maana ya maharage. Wale wazee wawili nao walikubali, lakini ndugu Nestori yeye alikataa, akasema kwa sasa hana mpango wa kulima, na jambo hili pia alilihusisha na masuala ya kisiasa kwa sababu ana mpango wa kugombea mwaka huu na mwakani.
Sio kweli.
Hapa patamu. Mwenyekiti wa wilaya atusaidie. Hawa ndugu walifika kwako?
Walifika ofisini.
Maelezo aliyotoa ni ya kweli?
Kwanza nilipopata habari kwamba
Wananchi mmekuwa wakali. Haya, tumsikilize. Sio kila mtu anaweza kujibu. Wengine tunaongea kwa mifano, wengine mwishoni ndio tunaongea pointi, wengine tukianza tumenyoka. Tuvumiliane tu, sawa? Haya, twende mwenyekiti.
Nilipopata habari kwamba wamefyekewa mahindi nilikwenda mwenyewe kabla hawajaja. Baadaye wakaja ofisini wakanieleza kuna tatizo, nikawa nimempigia mkuu wa wilaya nikamuuliza, akasema ni kweli Mahindi yamefyekwa kule. Walichoniambia wao ni kwamba mkuu wa wilaya amekwenda Mpanda FM akaahidi kuwalipa mazao. Nikamuuliza mkuu wa wilaya akasema sikusema lolote juu ya kuwalipa mazao. Ndiye alichonijibu. Nikamwambia basi tutakaa tuone kitu gani tunachofanya ili kuona utaratibu juu ya matatizo yenu. Wakaja mara ya pili. Mkuu wa wilaya akaniambia kuna kitu nimefanya kwao hawa. Amewalipa, amewapa fedha. Walipoulizwa wakakataa. Mkuu wa wilaya yule likampa shida sana. Aliwapa shilingi 300,000 kwa ajili ya, alimpa kanali mstaafu ule wa jeshi la wananchi.
Wapo
Ndiye aliyepewa hizo hela. Sasa hawakuwasiliana wao. Nilipowauliza wakasema hatujapewa hizo fedha. Mkuu wa wilaya akawauliza, mnyie kule hamwasiliani? Basi kwa shida vile. Lakini tatizo lililopo ni kwamba hawa wamefyekewa mahindi na maeneo yale yale kuna mahindi mengine ambayo hayajafyekwa, ndio shida iko pale.
Ni kweli kabisa mheshimiwa, ni kweli kabisa. Tena jirani yangu kuna mahindi.
Hiyo ndio raha ya kuwa na wazee wanaonyoosha mambo, si ndio?
Jirani yangu kuna mahindi. Hata sasa hivi mheshimiwa tukienda mahindi yapo.
Haya.
Tatizo nilimuuliza mkuu wa wilaya, nikamuuliza sheria za halmashauri zinasema eneo gani tunalopaswa kulima mahindi na lipi halijalimwa tusipopaswa kulipa mahindi. Akasema kuna maeneo ya katikati ya mji. Lakini tatizo lililopo hatujaelezwa mipaka iko wapi. Ukisema manispaa ni mpaka Mwamkulu. Ukisema tusilime mahindi manake hatuna chakula tena hapa. Magamba hapa ni halmashauri, nje tu kwa mkuu wa mkoa pale ni halmashauri. Mahindi yako pale. Hapo ni sehemu ya mahindi yapo. Shida hawa wamefyekewa mahindi hapa na mahindi mengine pale yapo. Ndio shida liko pale.
Ndio hivyo. Tumeonewa oye.
Kumekucha.
Shukuru kabisa. Mungu akujalie. Mungu akujalie mwenyekiti.
Haya ndio mambo huwa napenda mimi. Unasema ukweli?
Kweli.
Haya, wewe uliyekuja kujibu. Kwa nini mmefyeka kwenye mashamba yao, mashamba ya jirani hamjafyeka?
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Wakati tunaendelea, kwanza katika ile tangazo Mheshimiwa, tulitenga mipaka. Tulisema ukianza kuelekea barabara ya kwenda Kigoma, tulitaja maeneo.
Kwanza ukisema hivyo unakosea. Ngoja. Ngoja. Ukisema hivyo unakosea. Unajua, kwa mfano, unapokuwa na mwenyekiti wa wilaya, na hii niwaambie watu wote, watendaji wote, msifanye mambo bila kukishirikisha chama tawala.
Ndio.
Hawa viongozi mnaoona hawa, msiwadharau kwa sababu mnawatumia kipindi cha uchaguzi. Yaani ukifika wakati wa uchaguzi ndio mnaanza kuwaheshimu. Ah, mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa mjumbe. Wanatakiwa kulindiwa heshima yao ile ile. Kwa hiyo hamwezi leo mkawa mna taarifa nyinyi, alafu mwenyekiti wa wilaya wa chama kinachotawala hana. Hana. Maanake wewe mtetezi wako wa kwanza huyu. Ndio maana kwenye utekelezaji, sikizeni wananchi. Ndio maana kwenye utekelezaji kuna kitu wanataka political will, lugha ya Kisukuma lakini hiyo. Political will, kwamba kuna mambo mengine ni mazuri kabisa, lakini utashi wa kisiasa unaweza ukawa sababu ya kufanikiwa au kutokufanikiwa. Hasa kiongozi wa kisiasa ni yeye. Yeye ndio anaweza akamuita diwani, akamuita mbunge, akamuita sijui nani, wale wote wale wako chini yake. Mkuu wa wilaya yuko chini yake. Hasa bosi wako anaenda kujieleza kwa huyu mwenyekiti, wewe hujapeleka mpango wako kwake. Maelekezo ya chama, walipeni fidia.
Safi kabisa. Nashukuru sana mheshimiwa.
Mnatoa kwenye mshahara wenu, mtajua.
Mungu akujalie. Nashukuru sana mheshimiwa.
La pili, kaeni na mwenyekiti na kamati ya siasa ya wilaya, ielewesheni mipaka yenu na sheria, alafu wao walimiliki waende kwa wananchi. Mkienda nyinyi peke yenu ndo hayo mnafyeka upande huu, kwingine hamjafyeka. Mimi nalinda heshima ya chama, lipeni fidia. Tumeshamaliza hilo. Dilifu ofisi ya madini Ndoina Mkumbatia Kamtoni. Mpe microphone hiyo.
Umekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songo. Aya, kama ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe.
Abe baba.
Wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji. Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.